فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, suala jingine linasema, je, mwanamke inafaa kukaa itikafu nyumbani kwake? Jawabu la wenye ilmu ni kwamba itikafu asli yake huwa inafanywa msikitini, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, wala msilale nao wake zenu hali ya kuwa nyinyi mmo katika itikafu misikitini. Kwa hivyo kutajwa misikitini hapa inakusudiwa kwamba hali ya kuwa nyinyi mpo katika kipindi cha itikafu ambayo mnaifanya msikitini. Haikusudiwi kwamba mtalala na wake zenu msikitini, lakini inakusudiwa msitoke mkenda mkalala na wake zenu majumbani kisha mkarudi katika itikafu hali ya kuwa mmo katika kipindi cha itikafu misikitini. Kwa hivyo hapa aya inaashiria kwamba itikafu hufanywa msikitini. Vile vile kauli yake Subhanahu wa Ta'ala, wa'ahidna ila Ibrahima wa Ismaila an tahhira baytiya lit-ta'ifina wal-'akifina war-ruk'i sujud, na tuka waamrisha Ibrahim na Ismaili kwamba itoharisheni nyumba yangu kwa ajili ya wanaotufu na wanaokaa itikafu na wanaorukuu na kusujudu. Na hapa inakusudiwa Al-Kaaba al-Musharrafa au Al-Masjid al-Haram. Kwa hivyo aya zinaonesha kwamba itikafu inafanywa msikitini. Kwa ajili hiyo ikiwa katika msikiti kuna sehemu maalumu iliyowekwa kwa ajili ya wanawake, mwanamke anaotaka kufanya itikafu basi afanye itikafu katika hiyo sehemu maalumu iliyowekwa kwa ajili ya wanawake. Ama ikiwa hapana sehemu maalumu, basi maulama wametofautiana katika suala hili. Baadhi yao wanasema mwanamke inamfalia kukaa itikafu katika sehemu yake maalumu aliyoiweka nyumbani kwake kwa ajili ya kusali, sehemu ambayo ikaiweka ndani yake, ndani ya nyumba yake kwa ajili ya kusali na kusoma Qur'ani na kufanya dhikri. Sehemu hiyo aliyoitenga kwa ajili ya hii suala hili ndiyo atakaa ndani yake itikafu. Na hii ndiyo kauli kama anavyosema Al-Allama Al-Qanubi hafidhahullah, kauli ya madhhabu ya Al-Hanafia, na ni kauli ya wengi katika ashabu zetu, yani katika madhehebu ya Kibadhi. Lakini kuna kauli nyingine ambayo ni ya wengi katika madhehebu nyinginezo, kwamba mwanamke vile vile hatokaa itikafu isipokuwa msikitini. Haiwezekani kukaa itikafu nyumbani kwake kwa sababu hakuna dalili ya kwamba mwanamke anafanya itikafu nyumbani kwake, bali wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam imethibiti kwamba walifanya itikafu pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam msikitini, na vile vile baada ya kufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile walikuwa wakifanya itikafu msikitini. Kwa hivyo hawa wamesema hakuna dalili ya mwanamke kufanya itikafu nyumbani kwake, na kwa ajili hiyo wamesema akitaka kufanya itikafu lazima iwe msikitini. Na waliosema kwamba anaweza kufanya itikafu nyumbani kwake wamechukulia kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mwanamke sala yake nyumbani kwake ni bora kuliko msikitini. Hata msikiti wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamke mmoja alimuuliza akamwambia, sala yako nyumbani kwako ni bora kuliko kusali pamoja na mimi katika msikiti wangu huu. Na kwa ajili hiyo ndio wakasema kwamba mwanamke anaweza kufanya itikafu nyumbani kwake pale pale ambapo kapatenga kwa ajili ya kusali. Lakini hawa wengine wamesema kwamba la, hilo linahusiana na sala tu, kwamba sala yake mwanamke nyumbani kwake ni bora kuliko msikitini. Lakini suala la itikafu hakuna dalili, kwa vile hata wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam walifanya itikafu katika zama zake na baada ya kufa kwake sallallahu alaihi wasallam msikitini. Hakuna dalili kwamba walifanya majumbani mwao. Kwa hivyo ikiwa mtu atachukua kauli ya kwamba anaweza kufanya kwake, ipo kauli hiyo katika wenye ilmu, na kama ilivyosemekana kwamba hii ni kauli ya wengi katika maulama wetu, na vile vile ni kauli ya madhhabi ya Hanafi.
Na ikiwa atapendelea kwenda msikitini, hiyo vile vile ni kauli ya wengi katika wenye ilmu, lakini iwe ni sehemu maalumu iliyokuwa imetengwa kwa ajili ya wanawake. Wallahu.